Mpenzi mtazamaji wa Simba TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi murwa, kipindi kizuri kabisa, kipindi ambacho chenyewe kinakuwa na content au maudhui tofauti tofauti, kinatambulika kama One on One. Wiki iliyopita, siku ya kwanza ya kipindi hiki, tulikuwa na CEO Mr. Imani Kajula. Yeye alieleza mambo tofauti tofauti na alifunguka vile vitu ambavyo pengine si rahisi kuweza kuvifahamu au kuvijua zaidi ya hapa Simba TV. Hii leo tutakuwa na mtu mwingine, mtu mwenye nafasi kubwa, mtu ambaye anafanya vitu vingi, anaratibu vitu vingi kwenye kikosi chetu. Na nikishatamka neno uratibu, tafsiri yake ni mratibu wa kikosi chetu, Mr. Abbas Selemani Ali. Huyu ni kaka yetu, ametulea vijana wengi sana hapa Simba Sports. Leo hii yeye atatueleza kwenye One on One nini ambacho kile tutamuuliza, nini ambacho atatuambia. Usiache kutufuatilia sisi Simba TV. Tumsikilize sasa mratibu wetu Mr. Abbas Salman Ali. Kaka basi, vijana wengi wanakufahamu na wanakuona kwenye nafasi tofauti tofauti, lakini pia kuna age nyingine wanakufahamu kwa miaka mingi zaidi. Hebu hii leo tueleze una miaka mingapi kwenye tasnia hii ya mpira na mpaka hivi leo umepitia wapi na wapi na wapi mpaka tunazungumza leo hii hapa?
Kwa msingi kwenye tasnia ya mpira kama kiongozi, nina umri wa miaka kama 12 mpaka hivi leo. Yes. Nishawahi kuwa kiongozi wa timu moja ya inatoka mkoa wa Mtwara, ilikuwa inaitwa West Ham. Kipindi hiko tulikuwa tunacheza ligi daraja ya tatu taifa. Hizi ligi baada sasa kuchenjiwa chenjiwa, zamani ilikuwa ligi daraja 4. Ilikuwa inachezwa kuanzia ngazi ya wilaya, lakini ilikuwa inaenda mpaka mkoa. Inaofika ligi daraja tatu inaanzia ngazi ya wilaya inakwenda mpaka taifa. Kuna fainali zinafanyika kwenye vituo ambazo baadhi za timu zinakwenda kwenye fainali pia. Baada ya fainali hizo ndio timu zinapanda nafasi kutoka ligi daraja tatu kwenda ligi daraja ya pili. Kwa hiyo zamani haikuwa rahisi sana timu kuiona tu msimu miwili mitatu unaiona kwenye ligi kuu au ligi daraja ya pili. Timu ifike kwenye ligi kuu ilikuwa shughuli mzito. Kwa hiyo nilikuwa na timu huko daraja tatu naiongoza, inaitwa West Ham Mtwara, na tuliweza kufanikiwa kwa mara mbili kufika kwenye fainali za ligi daraja tatu taifa. Fainali za kwanza zilifanyika, kituo chetu kilikuwa Tanga Korogwe, lakini fainali za pili tulipata bahati kwa kituo chetu Morogoro pale pale mjini. Baada hapo nilikuwa nienda Afrika Lion. Afrika Lion kwa sisi ambao tunajua Afrika Lion tunasema Afrika Lion dume. Ile Afrika Lion ya dume ambayo ndio ilipanda kwa msimu wa kwanza kwenye ligi kuu hapa na ilifanya vizuri ikiwa na kina Mbwana Samatta, Chidi Gumbo na wengine wengi. Nilikuwa kiongozi pale. Baada ya hapo kaondoka nikawa kwenye tasnia ya mpira, lakini sio kwa maana ya timu, kwenye taasisi nyingine ambayo inajishughulisha na mambo ya mpira kwa maana ya kusambaza vifaa vya michezo, Romario Sports 2010 au Sports Promoters, kwa muda kadhaa kabla sijarudi tena Simba kwenye mwaka 2015 mwezi wa 6, na mpaka sasa niko Simba.
Kwa Simba tu peke yake almost na kama miaka 13 kama si 12.
Hapana, miaka 8. Miaka 8.
Miaka 8.
Yes, Simba.
Au ukijumlisha tena ile ya kwanza bado inabaki ile 8.
Yeah, miaka 8 Simba.
Sawa, kwenye muda wote huu ambao umekaa Simba, tuanze na changamoto kulingana na nafasi ambayo unaitumikia, nafasi ya uratibu. Changamoto gani ambazo unakutana nazo sana? Na hapa tuguse kwenye maeneo mawili. Kwanza, tunafahamu kulingana na nature ya majukumu yako, kabla ya timu kusafiri, wewe unakuwa kwenye ule msafara wa kwanza, aidha ni wewe mwenyewe au kuna watu wengine, kutafuta hoteli, pengine viwanja, usafiri na mazingira mengine yote huko ambapo unaenda, changamoto gani ambazo unakutana nazo? Lakini hivyo hivyo pia kwenye mechi za hapa ndani, kwa maana timu ikienda labda mikoa mingine, Morogoro, Mwanza, Mbeya, wherever na sehemu nyingine, huwa unafanya hivyo hivyo. Changamoto gani ambazo unakutana nazo? Lakini pia kwenye swali hilo hilo, pengine kwenye hayo maadili yako ya kazi au majukumu yako ya kazi, changamoto gani ambazo unakutana nazo pengine tofauti na hizo sehemu mbili ambazo mimi nimekutajia?
Kimsingi changamoto hazikosekani sehemu yote ya kazi, changamoto hazikosekani, na changamoto zinakuwa ni tofauti kutokana na maeneo ambayo unakwenda yanakuwa tofauti. Changamoto ambazo unaenda kukutana nazo Chad sio changamoto ambazo unaenda kukutana nazo South Africa. Changamoto ambazo utaweza kukutana nazo Morocco sio changamoto ambazo utakutana nazo Niger. Yeah, kwa sababu kuna sehemu unakwenda hata uwezo wa kupatikana uwanja mzuri wa kufanya mazoezi ni shida. Lakini usafiri wa Huko kutokana na hadhi ya timu yenu ya Simba ilipofikia pia ni shida. Kwa hiyo changamoto zipo na zinatofautiana kutokana na eneo, lakini kimsingi kwa sababu tushafanya muda mrefu sana na ishakuwa timu kubwa. Kwa hiyo kwenye timu kubwa kuna plan A na plan B. Kwa hiyo ikishafeli plan B unakwenda na plan A, ikifeli plan A unakwenda na plan B, ili mradi timu ifike, watu wawe comfortable, waweze kufanya kazi na matokeo yapatikane. Hicho ndio kikubwa nafanikana, lakini changamoto zinapatikana, lakini zinakuwa tofauti tofauti, kwa sababu kuna sehemu nyingine unakwenda kupata hoteli ni ngumu. Mfano Niger tulienda kucheza na wanaita Gendarmerie. Gendarmerie hoteli tuliokaa sisi Niger, tukikwambia hata Temeke huwezi kuipata kwa shilingi 40,000, lakini chumba kile kinauzwa dola 140. Na kwa sababu wengi wetu walikuwa ni mara ya kwanza kufika Niger, hata national team ilikuwa haijapata nafasi kwa kipindi hiko kufuatana na Niger. Ile hoteli ikawa kidogo watu, unajua washazoea tukienda sehemu 5 star nini. Chama akamwambia this is third time ninakuja hapa na national team, na ndio hoteli hii tunakaa. Timu ya taifa ya Zambia ninakuja hapa ni mara ya tatu, leo ninakuja ni mara ya nne. Na hiyo timu ya taifa ya Zambia inakaa kwenye hoteli hii. Kwa hiyo swala la hoteli hapa ni changamoto. Pale watu ndo wakatulia kuona oh, kwamba hapa inawezekana ndo sehemu comfortable na bora kuliko. Lakini ukiangalia kwa mazingira ukilinganisha na tulikotoka, hiyo sio sehemu inayostahili kukaa timu kama Simba. Lakini sasa ndo hiyo, umefika sehemu kwa watu, inabidi kuna wakati unakitumia ulichokipata sio unachokihitaji.
Vigezo gani huwa ambavyo unazingatia kwamba hii gari inafaa kutumiwa na Simba au usafiri kiujumla unafaa kutumiwa na Simba, hii hoteli, pengine labda huu uwanja na vitu vyote ambavyo timu huwa inatumia?
Kigezo cha kwanza na kikubwa, Simba ishavuka kwenye hizi level za nani, kwa hiyo inakwenda kwa 3, kwa hiyo kwa stars. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni 5 stars. Kigezo cha kwanza ni nyota 5 kwa kila kitu, nyota 5. Yaani gari ina nyota 5, basi inajulikana gari hiyo nyota 5, hoteli nyota 5 na vitu vingine nyota 5. Ikishindikana ndo tunakwenda kwenye nyota 4, nyota 3.5 hapo, kutokana na uhalisia wa sehemu. Lakini kigezo cha kwanza ni nyota 5.
Gaza Abbas, wewe unazungumza lugha ngapi? Unaweza ukatutajia hapa hizo lugha ambazo unazungumza, na pengine unaposafiri kwenye nchi za nje mbali na Tanzania, changamoto gani ambazo unakutana pengine kwenye hilo eneo la lugha?
Ya lugha ambazo nazungumza kifasaha ni lugha tatu: Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza. Lakini na lugha nyingi nazozijua na ninaweza kuzungumza kwa dakika moja, kwa dakika mbili, kutokana na mwingiliano wa watu. Let's say Kizulu, Kimalawi, Kiwemba, yeah, Kichewa, yeah.
Kwa mfano wewe unazungumza hizo lugha, umeenda nchi ya Kiarabu, Simba tunaenda kwenye hiyo nchi, huwa unafanya communication vipi?
Ya nchi nyingi nzuri ya Kiarabu, Waarabu waliokuwa wengi wanazungumza lugha ya Kifaransa kifasaha. Sawa, kwa hiyo hii inarahisisha kwa kiasi fulani, lakini kuna baadhi ya lugha za nchi za Kiarabu hawazungumzi, hata English yenyewe ni shida. Mfano Misri, English pia ni shida kwa wao. Kwa hiyo najaribu, najua ndio maana nimesema kuna baadhi ya lugha ninaongea dakika 2, dakika 3. Kwa hiyo kwa ile lugha yangu Kiarabu changu cha dakika 2, dakika 3 kinanifanikisha kufanikisha mambo yangu mengi yanayokwenda hivyo.
Sawa, hiyo nzuri. Zamani ulikuwa pindi mchezaji mpya anapokuja, kocha mpya anapokuja, huo ndo ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kumpokea na kumuonesha utaishi hapa, utakaa hapa, utafanya hivi, utafanya hivi. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani au ni ngumu kiasi gani? Na unawezaje kuishi na makundi jamii ya watu tofauti tofauti?
Ni ngumu lakini ni rahisi, kwa sababu kitu cha kwanza nimejiwekea malengo ya kufanikiwa kwa kila kitu. Kwa hiyo ninamsoma mtu mara ya kwanza ninapokuwa nimempokea kwamba huyu mtu aina gani. Kwa hiyo mtu aina gani, kwa ukimpokea tu mtu kwenye ile receptionist yako unakuwa unafahamu kwamba huyu mtu aina gani. Kwa hiyo hiyo inanipelekea mimi kuwa rahisi zaidi kuweza kuishi nao, kwa sababu tayari nishamsoma mtu toka nampokea na mreceive kwamba huyu mtu aina gani, huyu mtu gani. Kwa hiyo kwangu hiyo inanirahisishia mimi kuweza kuishi nao inavyostahiki, na kila mmoja awe yuko happy kufanya kazi na klabu iweze kujivunia yeye kwa yule mchezaji kuonekana kwamba amekuja sehemu sahihi.
Kuna mtu alikupa ugumu, aidha kama ni mchezaji au ni kocha?
Unasema hii sasa hii kweli mtihani. Pengine labda kwenye lugha au ana complications nyingi, ana vitu vingi, kuliko kawaida.
Kishingo.
Sven van der Broek.
Sven Baba.
Kwa nini alikupa changamoto?
Yule ana misimamo yake tu. Ana misimamo yake ambayo sometimes it's not really anataka kuchanganya tu na kutaka kujua ugumu gani una, yani uwezo wako wa kufanya kazi hii huko hivyo. Kwa kuna wakati mwingine anaweza kupokea tu, lakini ukiangalia basi ndo kama anavyokuambia kwamba siku ya kwanza ukishampokea mtu tunamjua hivyo, lakini kidogo ilikuwa kishingo.
Hebu tupe utamu kidogo. Wala hata katukio kamoja tu. Kuna siku labda alini challenge hivi, pengine uelewa wangu usingekuwa mkubwa au usingekuwa mzoefu kwenye kazi, ningekuwa naingia mkenge.
Unajua muda mwingi Kishingo hasa tulivyokuwa tumekuja naye, unajua kipindi ambacho yeye ndo kipindi ambacho corona ilikuwa imetamalaki, yani imechanganya. Kwa kuna wakati anaweza kukwambia kwamba huyu simtaki mazoezini, huyu ana corona. Kwa hivyo mtu akipata sasa, wewe unashangaa na corona amejuaje kocha? Wakati hatujafanya vipimo hatufanya nini? Na Kishingo akisema lake hataki, na maana hataki, anamaanisha. Kwa hiyo kiasi kikubwa alikuwa anatuchanganya sana kwa kipindi hicho, lakini tuliweza kumjua na tukaenda naye, tunashukuru mpaka tulimaliza naye vizuri. Akaondoka yeye mwenyewe kwa baada ya kupata ofa nyingine kubwa kuliko hapa.
Mchezaji ambaye ulikutana naye pengine unasema hichi kichwa hichi, hichi kweli kichwa hichi hapana.
Pasua
Pasua.
Dejan.
Deja vipi?
Mzungu, lete mzungu.
Mzee, kwa nini? Kwa nini?
Unajua lete mzungu alivyokuja, nadhani kwanza ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufika Afrika. Lakini kwa bahati mbaya sana akajikuta amefika Afrika ya chini zaidi huku, Afrika ya kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini bahati tu alikutana nao, alikutana na kuja Afrika kwenye nchi yenye ardhi nzuri ya Tanzania ambayo ina kila kitu Mwenyezi Mungu amebariki. Sasa shughuli ilikuwa accommodation, sawa bwana, sehemu za kuishi na vitu kama hivyo. Mwanzo na chakula pia kilikuwa shida. Huwezi amini, kuna siku tumekaa kama kawaida, unajua kwenye nyumba zetu, sehemu tunazoishi tunafanya fumigation wakati wengine wote, lakini sio kwamba kila ukishafanya fumigation unaweza ukawa umejaribu kuviua vijidudu na vidharia vitu vyote. Kwa hiyo kuna baadhi ya siku, siku hiyo saa 7 usiku, saa 8 amenipigia simu. Ndijani amepiga simu nini saa 7 usiku? Nampokea, naambia hebu angalia WhatsApp, angalia WhatsApp, angalia WhatsApp, silali mimi huku. Yaani siwezi kulala. Kuangalia WhatsApp unakuta kimjusi. Yaani kimjusi kidogo kiko ukutani namna hii. Kwa hiyo nakwambia yeye, yaani kwa kuona kile kimjusi pale ukutani. Sasa katika hali ya kawaida mimi nilimuelewa kwamba inawezekana yeye kila kimdudu anachokiona anaona hiki sumu na hakistahili kukaa kutokana na mazingira aliyotoka. Mimi mijusi hata wa 18 mimi napiga na mbonyo na amka naondoka. Lakini iko kimjusi chenyewe kwanza sio ule mjusi mkubwa, ni ndio kitoto cha mjusi, kwamba baada ya kufanya fumigation labda ndo kinaanza, ndo mtu wa mazalia ya kwanza yanayokuja kabla ya kufanya fumigation.
Kidogo.
Lakini akasema mimi silali, na kweli siku ya kulala saa 8 akanipiga simu kabisa, saa 9 niamke niende wapi, yani bwana hiki nikafanya jitihada kumtoa ule mjusi, kumpulizia explain, nikamuua, lakini akasema hapana, silali. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo kwa ni vitu vingi. Yeah.
Sawa, unawezaje sasa kuwa daraja haya matatu? Kuunganisha wachezaji na viongozi, kuunganisha wachezaji na technical bench, kuunganisha technical bench na wachezaji na viongozi. Unawezaje kuplay both side kwenye hayo maeneo yote?
Kikubwa hii ni kazi kama ilivyokuwa kazi zingine. Kwa hiyo unatakiwa uifanye ukiwa na passions na ukiwa na malengo, na unatakiwa kuifanya vile ambavyo klabu wamekupangia kutaka kuifanya kazi. Sasa kama nilivyokuambia, unajaribu kuwasoma watu. Kwa hiyo anapokuja mwalimu, yeye anataka programu zake ziende kwa wakati. Lakini programu zile za mwalimu haziwezi kwenda kwa wakati kama watu wa management huko ofisini hawaja facilitate kwa wakati. Kwa hiyo ni jukumu la kwako wewe kuangalia umepata programu kwa wakati na umepeleka huku kwa wakati ili na wao kufacilitate kwa wakati ili iende kwa wakati. Lakini kwa wachezaji, unajua wachezaji wote duniani ni wa binafsi. Wao kwanza, mwingine baadaye. Kwa hiyo ukishaligundua hilo, kwa kila ninachofuata kwa wachezaji akishakuona, kwa hiyo mimi nataka kwanza, wakishaniambia kuona kichukua kile kwa umuhimu mkubwa, kwa sababu nishajua hawa ni wa binafsi. Kwa wao kwanza, mtu mwingine baadaye. Kwa hiyo kila wanaponiletea kitu chao, natakiwa kuhakikisha kwamba nakifanya kwa wakati ili wawe katika hali nzuri ya kuweza kufanya. Basi hivyo unaweza kufanikiwa kwamba nachukua huku Lakini kikubwa ni usikivu, kwa sababu japo wachezaji sometimes wasumbufu, wengine wakorofi, ukiwa msikivu ukawasikiliza na wakiamini kwamba wewe uko pale kwa ajili ya kuwasikiliza na ukienda kuwasikiliza inakuwa kazi rahisi sana. Kwa hiyo ndio maana naona mimi ni shida, ukipata tatizo wote lazima waje, kwa sababu wanajua nitawasikiliza. Kuna wakati namzingua, lakini anaamini kabisa kwamba akiniambia nimemsikiliza na nitalifanyia kazi.
Basi wewe ni mtu aina gani? Una connection kila sehemu. Yaani hapa Simba mtu akikwama, akiwa na changamoto, akiwa na furaha, yaani chochote ambacho atahitaji connection. Wewe connection hiyo nayo. Iwe airport, iwe stand ya mkoa, iwe nyumbani anapoishi, sehemu yoyote wewe una connection. Wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu wa kawaida tu kama walivyokuwa watu wengine, lakini unajua nimefanya kazi kwenye taasisi hii kubwa kwa kipindi kirefu, na hii taasisi ina watu kila sehemu. Kwa hiyo ni vile tu ambavyo mimi nimejiweka kwamba kila ninapokwenda sehemu, kila mtu mimi namhitaji anisaidie, na naamini kila mtu naweza nikamsaidia. Kwa hiyo mimi hiyo tu kwamba kumsikiliza mtu, kuongea vizuri na watu ndio imenipelekea kwamba kila sehemu nikifika watu waweko tayari kunisaidia. Kwa hiyo watu wanapoona simu yangu hata saa 8 usiku wanaweza kupokea marhaba na huyu, lakini si kwamba kuna kitu chochote special, hapana. Ni hiyo tu kwamba kuwasikia watu, kuwa msikivu, basi na watu wako tayari na wao kutaka kunisikiza na kunisaidia, basi ni hivyo tu, hamna kingine.
Gaza, hapana. Simba kwani upo wewe tu?
Hapana.
Kwa nini wewe Gaza mtu akiwa na shida Ubungo stendi ya mkoa hata ikiwa saa 9, leo utakayempigia tu bwana naitwa Abbas Suleiman Ali, Abbas Suleiman Ali, au bwana naitwa Abbas fulani fulani, basi jambo linaenda kwenye mstari.
Si Abbas Ali mratibu wa Simba. Ukishasema Abbas Ali mratibu wa Simba na Simba timu ya watu, kwa hiyo watu wanataka mambo yao yaende, kwa hiyo ndio hivyo, hamna kingine chochote special.
Sawa, una mkasa gani mgumu kwenye kazi ukasema sasa hii ni moja ya changamoto ambayo imeweka alama kwenye majukumu yangu au kwenye kazi yangu, pengine kwenye hii miaka 8 uliokuwa hapa Simba au miaka mingine hii ya nyuma hapa kwenye hizi timu ambazo umepita kuanzia West Ham, African Lyon Dume pamoja na hii Simba?
Mikasa iko mingi, lakini mkubwa zaidi tulipata kichapo kimoja kibaya sana Lubumbashi.
Kichapo kwa maana kufungwa au nini?
Kupigwa. Yaani kwanza tulifungwa, timu ilifungwa, lakini mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Shame tulipigwa sana. Ilikuwa mechi ya robo finali klabu bingwa Afrika, mechi ya marudiano second leg na TP Mazembe. Ile mechi ya kwanza first leg hapa tulishinda 1-0. Nakumbuka goli la penalty alifunga John Bocco.
Bila bila.
Bila bila alipaisha Boko, yes.
Alipaisha John Bocco. Kule tukawatangulia.
Kwa hiyo tukaenda kule in kama dakika 5 10 dakika 4 Emmanuel Kweka amepata bao. Sasa uwanja ule ni tofauti na viwanja vingi, ule uwanja wa Mazembe. Sehemu ya vyumba vya kubadilishia vilipo na pichi ni tofauti. Vyumba viko nyuma, pichi iko mbele. Kwa hiyo wakati mpira unaendelea, waliokuwepo kwenye vyumba huko hawawezi kujua chochote, na waliokuwepo mpira waliokuwepo kwenye pichi hawawezi kujua chochote kinachoendelea kwenye vyumba vya kubadilisha. Kwa hiyo ilinilazimu mimi na mwenzangu Shame tubaki kwenye vyumba wakati mechi inaendelea. Wakati mechi inaendelea, lazima mimi na mwenzangu Shame tubaki kwenye vyumba. Sasa basi, baada ya Emmanuel kuonekana tumpata aliye goli, wale jamaa walikuwa wamepata shock kiasi fulani kuona imekuwaje hii. Kwa hiyo sijui walikuwa na dhamira gani, Walikuja watu watano, baadaye akaongezeka mmoja wakawa sita, wakawa wanataka kuingia kwenye dressing room ya kwetu sisi, kitu ambacho si sheria wala si ruksa. Na kumbuka kwenye ile mechi sisi tulikuwa tumeenda na charter flight. Kwa hiyo tulivyokuwa tumetoka hotelini kuja uwanjani kucheza mechi, watu walitoka na vitu vyao vyote. Kwamba baada ya kutoka pale watu wanaelekea airport, timu inasafiri. Kwa hiyo lazima tuwepo watu, kwa sababu watu wana hela zao, wana kila kitu kiko mule. Kwa sababu hatuwezi kwenda kule afu kurudi huku utamuuliza nani? Basi wale watu bwana wakatukuta kwenye vile vyumba wakamwambia tutoke. Tukamwambia hatuwezi kutoka. Hatuwezi kutoka hapa. Sisi tuna vitu vyetu vyote hapa. Tumeshamaliza, tukimaliza mechi timu inaondoka hapa. Tunaondoka unaenda wapi? Na tunamwamini nani? Kwa sababu mazingira ya kule na huku.
Haishabiani. Wale watu bwana walitupiga sana. Lakini cha kushangaza na cha kusikitisha sana, tunapigwa, yani tunapigwa na watu sita. Mapolisi wamesimama hivi kama saba hivi, wanatuangalia tu. Polisi ambao wamekuja kulinda usalama wamekaa wanaangalia, ni kama sinema, ni kwamba wao wana enjoy. Wana enjoy, sisi tunapigwa, tulipigwa, tulipigwa, tulipigwa sana, lakini kaambia Shami hapa tutoki. Mwisho wa siku walivyotuona tutoki, kuna mmoja akakimbia akachukua kitu kama dawa sijui ya nini, lakini ilikuwa kwenye spray. Kaingia chumbani akaspray, alafu akaondoka. Akakimbia. Yaani baada ya kuona kwamba sisi hatutaki kuondoka na hatutaweza kuondoka, lakini walitupiga sana, wanatupiga. Alafu polisi wanacheka pale pembeni kama wanaangalia sinema ya Rambo hivi hadharani. Kwa hiyo timu ilipofika half time tukaambia bwana hapa sisi tumpigwe, mpaka tukuta tunachuzika chuka damu. Nini, tukaambia bwana tumpigwa sana hapa, na watu walikuja na mmoja wao kati yao amechukua kitu amespray huko chumbani na hatujui kitu gani. Wakawa wanatulazimisha tu tutoke. Wanaondokea wameenda hivi na polisi wako wanaona. Kwa hiyo mechi commissioner alikuwa Mnyarwanda, dada mmoja Mnyarwanda, akasema okay fine, kwa sababu kama mnasema wamespray kitu na timu ikae tu hapo isiingie vyumbani kwa sababu si salama kwa usalama wa timu. Lakini pia na hiki tukio tutachukua, tutaripoti, hatua zingine zichukuliwe. Basi tukacheza mechi tukamaliza, tukafungwa, tukarudi. Lakini hilo ndo tukio ambalo baya na siwezi kulisahau kwa sababu tulipigwa.
Yo.
Hiyo midume sita na wapigeni yani, afu polisi wanaangalieni kama ngoma.
Sio mchezo, kwa sio mchezo.
Yeah.
Kwa nini unaitwa Gaza? Gaza yule mchezaji au lina maana lingine? Mbili. Kwa nini unaitwa Vasco da Gama?
Yeah, Gaza unajua katika masuala ya mpira mimi fundi sana. Wewe tu bahati mbaya hujabahatika ukaona mimi nikicheza. Na bahati mbaya sana hatujatangaza tangaza kama wengine, lakini mimi fundi. Kwa hiyo kipindi hicho ninacheza, wale ambao nilikuwa nao mimi, kwa sababu mimi ni midfield sheti, wakawa wananifanisha na Paulo Gascoigne Gaza. Yaani uchezaji wangu unafanana na Paulo Gascoigne Gaza. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanapenda kuniita Gaza, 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 mpaka leo jina limekaa Gaza. Kwa hiyo sio jina la kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo unaona sasa jinsi gani nimefananishwa na mchezaji mkubwa, sio mvunja kuni. Maana kama ungefananishwa na mtu yoyote yule, Samson Olembe sijui nani, lakini nimefananishwa na Paulo Gascoigne Gaza. Yaani sio, ni uwezo mkubwa sana nilikuwa nao, sema kwa bahati mbaya tu, bahati nzuri sikupata nafasi ya kwenda huko. Kwa hiyo hilo ndio lilikuja jina la Gaza.
Vasco
Vasco da Gama bwana ni jina ambalo nimepewa na Ahmed Ally. Na chanzo cha jina hili, alikaa siku moja naye kama hivi akinifanyia interview, akiniuliza jinsi gani ninaweza kila nchi nikienda ninapata hivi, navumbua pana hoteli, watu wanapata shida kupata hoteli, lakini mimi nimepata. Lakini nikiuliza nchi naambia piga simu hii, huyu atakusaidia. Akasema unawezaje kuvumbua hii, umefika huku tu utafuta ndizi, unaambia piga namba hii, nataka kuchange hela, unaambia piga namba hii nini. Akasema wewe mvumbuzi, Afrika mzima umetembea sasa na dunia, kwa hiyo bwana wewe unafanana na yule mtu anaitwa Vasco da Gama. Kwa hiyo akaita Vasco da Gama, Vasco da Gama. Unajua Ahmed Ally ana kipaji. Kwa hiyo baada ya kuita Vasco da Gama ime take over, imekwenda hivyo. Lakini ni jina ambalo limeasisiwa na Ahmed Ally, Vasco da Gama.
ndio limekaa moja kwa moja.
Imekaa moja kwa moja.
Sawa. Unaposafiri basi kila nchi unayoenda, pengine kila mkoa au kila eneo unayoenda, huwa unachukua namba ya mawasiliano ya kila mtu kwenye hilo eneo au inakuwaje? Kwa mfano, binafsi kabla wakati sijaingia Simba tulikuwa kwenye pre-season Egypt, mimi na wewe. Kuna baadhi ya mavazi tulikuwa tunataka. Ukatuambia wadogo zangu msijali, kuna duka mimi nawapeleka na mawasiliano yake haya hapa. Na sio hapo tu. Tukifika sehemu unatupatia bwana, unataka hichi, hichi hapa nishaandaa. Unataka hichi, hichi hapa nishaandaa. Mfano kama huo ambao umetoka kuutaja. Kila eneo, kila kitu, hata mtu akitaka chungwa, unaambia bwana chungwa liko hapa. Mfano mwingine, tulienda Zambia mwaka 2018 kama kumbukumbu zangu haziko vibaya.
Mechi na Mkana Devils.
Nkana ya Red Devil dhidi ya Simba tukapoteza 2-1. Tulikuwa na shida ya maji. Ukasema mimi kuna sehemu maji nitayapata. Ndio tuna siku ya pili. Ukasema mimi kuna sehemu maji nitayapata na twende. Tukatoka kwa tupeleka sehemu moja kwenye mall fulani, yani iko ndani huko kabisa na maji kweli yalipatikana. Na visanga au matukio mengi kama hayo. Yaani connection kubwa inakuwa iko wapi na wewe na hivyo vitu kama hivyo?
Mwanzoni ilikuwa tabu, lakini baada ya kuwa nimefanya kazi kwa kipindi kirefu hapa Simba, kuna baadhi ya contact zinanitafuta zenyewe, yani watu wananitafuta wenyewe, maagents, makocha. Sasa nina marafiki karibu dunia mzima, marafiki, makocha, maagenti, hivyo hawa matouristi, ma tour guides, kwa kujua. Kwa hiyo kuna baadhi nachukua contact na kuna baadhi contact wanapewa na watu wanatafuta wakiamini kabisa kwamba Simba itapofika au nchi timu yote ya Tanzania naweza nikawasaidia contact, kwa sababu na ni business, wao wanataka kupata pesa, basi naweza kuwasaidia kutufikia kiurahisi. Kwa hiyo nina namba hizo, zingine nazichukua, lakini kuna zingine zinakuja kwa wao kunitafuta mimi wakiamini kwamba nitakuwa daraja la kuweza kuwarahisishia kitu chao.
Tanzania umetembea mikoa mingapi? Au umeshamaliza Tanzania nzima? Afrika
Tanzania nimetembea mikoa yote ya Tanzania, nishafika kwa ajili ya mpira.
kwa ajili ya mpira.
Hakuna mpira, hakuna mkoa ambao umebaki, kuanzia Mtwara, Songea, Katavi mpaka Pemba.
Kote umefika.
Kote nimefika.
Tuje Afrika. Unakumbuka nchi ambazo umetembea pengine Afrika, au kama kuna nchi ambazo unafikiri labda hiyo na hiyo hujafika?
Nchi ambazo sijafika Afrika zipo, lakini ni chache sana. Nilizoenda ni nyingi kuliko ambazo sijaenda. Na nchi ambazo sijaenda naweza nikazitaja haraka haraka. Tunis, sijabahatika kufika Tunis. Yaani katika kucheza kote kwa Simba hatujawahi kupata Tunis kote. Sijafika Tunis, sijafika Seychelles, sijafika Komoro, sijafika Chad, Eritrea, Namibia. Yeah, na baadhi ya nchi chache sana, lakini nyingi nyingi nimekwenda, nchi nyingi nimekwenda.
Chache zimetembea. Exposure yako Ulaya?
Nimeenda nchi nyingi, nchi nyingi. Germany, Spain, Italy, Swizi,
Asia kule.
Orange, Asia kwa maana huko China, Hong Kong.
China si kule.
Yes, China, Hong Kong, sawa, Sri Lanka, Singapore, kote nimekwenda.
Mbona Marekani uhitaji? Hujawahi kwenda?
Kule sio Asia, kule Marekani, kule Marekani, kule Asia, kule ni sehemu nyingine tofauti, dunia nyingine.
Marekani
Na kule pia nimebahatika kwenda, nimeenda America, United States of America, nimekwenda New York, nimeenda DC, New Jersey, yeah.
Duniani. Tumalize interview yetu. Mavazi kwako yana maana gani? Ni kitu chochote tu unavaa, ukuta unavaa, unachukua, saa yote unavaa, unachukua jinsi au kiatu chochote unachukua unavaa, au kuna kitu unazingatia?
Unajua kuna kuhifadhi mwili na kuna kuvaa. Mimi sihifadhi mwili, mimi navaa. Kwa hiyo siwezi kuchukua kitu chochote tu nikavaa.
Kwa maana yake, kwa maana
Yeah. Hata napotaka kuvaa pia nazingatia na designer. Hawezi designer akaitwa Sebastian, mimi nikavaa shati yake au kiatu chake, hapana. Kwa hiyo ninaangalia hiki kitu au designer kweli ndo kazi yake, design nguo, au basi tu ndo anaomba Mungu, vitu kama hivyo.
Kwa ni kigugu hiyo t-shirt uvaa, saa, jeans, viatu vyenyewe kabisa.
Hakuna feki, vyote vyenyewe.
Vyote vyenyewe.
Waje vitu feki bwana. Alafu nafanya kazi Simba, haiwezekani.
Sawa, asante sana.
Okay, asante.
Sawa.